Mimi ninasema atapiga goti. Anasema na wale waliomchoma wataomboleza kwa ajili yake. Karabashandarabasaka. Rimandalabasaka. Huyo ndiye tumekuja kumwabudu leo. Huyo ndiye tumekuja kumwadhimisha leo. Huyo ndiye tumekuja kumwinua leo. Huyo mfalme wa wafalme, huyo Bwana wa mabwana, huyo Mungu wa miungu yote, ambaye hafanani na miungu yenu, hafanani na miungu ya baba, hafanani na miungu ya baba, anafanana na Mungu aliye juu peke yake. Hey, sauti ya haleluya! Kama na Biblia yenyewe imeandaa wimbo wa Musa, anza kufanya mazoezi kuimba ule wimbo. Halo, ukiona mashabiki wa Simba na Yanga utafikiri katuni, mara vimepaka sijui nini, mara wameweka sijui nini, mara wanatukuza timu yao. Wewe tukuza timu yako Yesu Kristo. Mwinue Yesu, mfalme wa wafalme. Simba inaweza kukuacha, lakini mfalme hawezi kukuacha. Yanga yaweza kukuacha, lakini Yesu hawezi kukuacha. Haleluya. Anasema niko na wewe hata ukamilifu wa dahari. Haleluya. Baba aliyekuzaa akasema huyu mwanangu nampenda sana, lakini leo amekuacha, hayupo. Mama anayekupenda akasema miezi 9 amekaa tumboni mwanangu, hakutaka hata utambae chini, hakutaka hata ushike uchafu, lakini leo hayupo tena. Huyu Yesu adumu milele, huyu mfalme adumu milele, huyu Bwana adumu milele. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama Yesu asingefufuka, wokovu wetu ni bure. Kama Yesu asingefufuka, wale jamaa walilinda kaburi, wale jamaa walikaa kwenye mlango. Lakini nataka nikwambie, nguvu ya Jehova hailindwi na jiwe, hailindwi na maskari, hailindwi na chochote, inajitegemea. Biblia inasema ile nguvu iliposhuka, maaskari walitaharuki, walitetemeka, wakakimbia, wakaiacha kaburi. Kitu ambacho walikuwa hawaelewi ni wao waliumbwa na Mungu, alafu wanamlinda Mungu. What is kind? Yaani umeumbwa na Mungu, amekupulizia pumzi ukawa hai, alafu umekaa kwenye mlango wa Mungu unamlinda Bwana. Mfalme akasema, nilishawatabiria kwamba nitakufa, lakini siku ya tatu nitafufuka. Nataka nikutangazia asubuhi ya leo, Yesu yu hai, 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 Yesu yu hai. Hayupo. Kama mambo yako bado yako kaburini, leo yanatoka kwa jina la Yesu. Nasema leo yanatoka in the mighty name of Jesus. Haiwezekani mwanaume afufuke. Biblia inasema kilichobaki kule zilikuwa sanda, kilichobaki kule ni sanda, lakini mwanaume alishatoka. Na kutabiria asubuhi ya leo, mambo yako yametoka in the mighty name of Jesus. Habari yako imetoka. Hata kama walizika na mawe 20, hata kama walichimba kaburi refu mita 1000, lakini nataka nikwambie, huyu aliyefufuka, huyu aliyefufuka ni mwanaume wa wanaume. Hakuna jiwe lilimshinda, hakuna mtu aliyemshinda. Wanaenda kutazama, wanakuta Yesu hayupo. Haleluya. Watatazama mambo yako walipozika, Jina la Yesu. Ninazungumza na mtu, nasema naongea na mtu, naongea na mtu. Haleluya! Ile biashara yako iliyozikwa leo inainuka kwa jina la Yesu. Leo inainuka kwa jina la Yesu. Leo inainuka kwa jina la Yesu. Leo inainuka katika jina la Yesu. Waliotegea mauti kwenye familia yako, mauti ilishaenda na Yesu. Mauti ilishaenda na Jehova. Nasema mauti ilishaenda na Jehova. Yeye yu hai na kutangazia uwe hai, uwe hai, uwe hai, uwe hai, uwe hai, uwe hai. In the mighty name of Jesus. Hiyo roho ya mauti iliyotanda katika nchi hii na kutamkia haitakugusa wala familia yako haitaguswa katika jina la Yesu. Na kutamkia kwa jina la Bwana, utasafiri na utafika salama, utarudi na utarudi salama katika jina la Yesu. Yuko Yesu ambaye alikufa, alibeba hatia zetu, alibeba masikitiko yetu, alibeba huzuni zetu, alibeba mizigo yetu. Tafsiri inayotuambia leo, ujumbe ambao Yesu anatuambia leo, aliwaambia wale wanafunzi walioenda kutembelea, walipokuta hayupo, akamkuta mama mmoja Mariamu, akasema waambie mimi niko hai, tawatangulia Galilaya, tawatangulia Galilaya. Ujumbe nao kuambia asubuhi ya leo, Yesu yuko hai, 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 Yesu yuko hai. Yesu hafungwi na mazingira ulionayo. Yesu hafungwi na miungu ulionayo, kwa sababu Biblia inasema yeye ni Mungu wa miungu yote, yeye ni Bwana wa mabwana wote, yeye ni mfalme wa wafalme wote, yeye ni yeye yule jana, leo, hata milele. Yeye ni milele, yeye ni milele, yeye ni milele, yeye ni milele. Sikiliza, walioanza kushabikia Simba hawako mpaka leo hii. Walioanza kushabikia Yanga hawapo mpaka leo hii. Lakini Yesu tangu alipofufuka miaka 2000 ile iliyopita, kabla vizazi hata vitatu havijawako, mpaka leo yuko hai, mpaka leo yuko hai, mpaka leo yuko hai, mpaka leo yuko hai. Na kutangazia kwenye kijiji unachoka, kama kuna eneo ambako uko upofu, iko roho ya mauti, na kutangazia asubuhi ya leo, utakapoenda kukanyaga, uhai utaingia, uhai utaingia, uhai utaingia, uhai utaingia. In the mighty name of Jesus. Uhai utaingia. Uhai utaingia. Uhai utaingia. Nasema uhai utaingia. Mahali popote utakapokanyaga, kuanzia nimetamka maneno haya, yatapokea uhai katika jina la Yesu. Nasema yatapokea uhai katika jina la Yesu. Nasema yatapokea uhai katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kuna ambao wanajifanya ni wafalme zaidi ya Yesu. Leo wananyamaza kimya kwa sababu Yesu yuko hai.